Nilipokuwa mdogo pasina ufahamu, nilizoea kuona maandishi meupe yaliyo katikati ya rangi nyekundu, huku mtu akionekana kutoa taarifa fulani kwa runinga ambayo mara kadhaa ilikuwa ikileta utulivu kidogo sebuleni na hali ya ukimya kuashiria kuna jambo. Sikuwa naelewa lugha, badala yake niliambulia mawili matatu katika mijadala yao kuizungumzia taarifa hiyo, ambayo baadaye ndipo nilifahamu kuwa hiyo ndo ilikuwa inaitwa breaking news, yaani taarifa za hivi punde. Matatizo na majanga mbalimbali nilizoea kuyaona katika television, na wakati mwingine sikuwahi dhani kama itakaa itokee huku kwetu mpaka pale nilipoyashuhudia mawili matatu yaliyowahi kukumba ukanda wetu. Hakika ni ya kutisha. Kwa sasa hali ilivyochafuka na yanayoendelea duniani, naweza sema sasa ule wakati ambao mama aliniambia nikuwe niyaone hatimaye umewadia na sasa nayashuhudia. Si vema kumsemea mtu, acha nijisemee mimi na nafsi yangu. Hakika presha yangu iko juu, hofu na woga vimetawala kichwa changu, wakati fikra zinahisi ni mimi pekee. Baadaye napata jibu kuwa si hofu yangu bali ni hofu ya wengi. Na light kama dunia ingekuwa gari, kuna baadhi ya watu wangeomba isimame na washuke kituo kinachofuata. Hofu na mashaka imetawala mioyo ya wengi, kila mmoja akijiuliza nini hiki kinaendelea, na kama wao hawana majibu basi sisi ni kina nani na tutafanya nini yakitufika? Kama hadi wenye sauti, vyeo na mamlaka linawafika hili, itakuwaje kwangu mimi nisiye hata na mamlaka na amri mbele ya jamii yangu? Wakati nami najiuliza hayo, ghafla napewa ripoti kuwa jirani zetu tayari maski zimefunika pua zao na midomo yao, na tayari mgeni kaishagusa ardhi yao. Hakika natamani hata ungekuwepo mlango wa kutokea duniani na nikajifiche kwa muda mpaka hili litakapopatiwa ufumbuzi. Na tapatapa pasina kujua pa kukimbilia, maana kila kona hali si shwari. Sikuwahi fikiria kama mchezo pendwa duniani utafikia hatua ya kuchezwa bila mashabiki, na sasa sio vitu vya kudhahania bali naendelea kushuhudia. Basi sawa, acha nikae ndani nijiburudishe na starehe ya wengi, na ghafla nashtushwa na taarifa, maskini hata kiwanda changu pia nacho kinaathirika na changamoto hii. Na hapa ndipo nakiri hakika limekuwa janga la dunia. This is E-Trending, mimi naitwa Kide the Best, tayari kukusogezea trending story ambayo inaendelea kwa sasa duniani. Na by the way, imemfikia moja kati ya ndugu zetu ambao moja kwa moja wameathirika na hasara ama athari za gonjwa hili ambalo linaendelea kutembea kwa kasi zaidi duniani. Nazungumzia virusi vya corona. By the way, tunafahamu kwamba kuna ziara nyingi sana ambazo zinaendelea na wasanii wetu wametoa list ya ziara zao ndefu ambazo walitarajia kuzifanya kwa mwaka 2020, akiwemo Diamond Platnumz, na juzi pia tumeshuhudia list ya shows ama tour ya kwake mwanadada The African Princess Nandy kuhusiana na swala zima la kupromote kazi zake na vitu kaa hizo. Lakini kwa mshikaji wetu Diamond Platnumz, sekeseke hili la virusi ama kuenea kwa virusi vya corona limeweza kumuathiri moja kwa moja baada ya yeye kukumbana na kikwazo kwenye moja kati ya maeneo ambayo ilitakiwa akaweze kuperform, na hii kumsababishia yeye basi show yake kuweza kupelekwa mbele. Wakati kila upande ukizidi kuathirika kwa namna hiyo ambayo inaweza kutokea. Pia tunafahamu ndugu zetu wa soka, taarifa kubwa juzi hapa ilikuwa ni kumhusisha beki wa klabu ya Juventus ya Italia, jamaa anayefahamika kama Daniel Rugani, ambaye aligundulika kuwa ana maambukizi ya virusi vya corona, na klabu hiyo ya Juventus iliweza kuthibitisha hilo baada ya jamaa kuweza kufanyiwa vipimo. So hofu pia ikawa kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia kwa wafuatiliaji wa soka na wadau kwa ujumla pia kuhusiana na wachezaji wenzake pia kuweza kutengwa na mambo mengi ambayo pia yameendelea. Mechi zimeendelea pia, yamefanyika mengi. Tumeshuhudia mechi zikianza kuchezwa sasa bila kuwepo na mashabiki uwanjani, kitu ambacho inaonyesha kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Lakini wakati tukiendelea kuzungumzia hilo, basi hofu inazidi kupanda ya raia kutokana na kwamba taarifa za maambukizi zimezidi kwenda mbali na kuonyesha kwamba hata baadhi pia ya viongozi wa serikali wameonekana kwamba kupata maambukizi pia. Lakini pia taarifa ambayo ilitoka jana before sijafika huko ni kwamba moja kati ya walimu wa mpira kutoka klabu kubwa kabisa duniani ya Arsenal, Mikel Arteta, ambaye ametajwa kuwa na maambukizi ya virusi vya corona, ikathibitishwa siku ya jana masaa fulani hivi ya jioni na kutajwa kama mwanamichezo wa tatu kuthibitika kupata maambukizi hayo baada ya Daniel Rugani, as I told you, wa Juventus na mchezaji wa ligi ya kikapu NBA jamaa wa Utah Jazz anayejulikana kwa jina la Rudy Gobert. So unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo viwanda vyote vinaendelea kuathirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini taarifa pia ambayo imetoka na inaendelea kuleta hofu miongoni mwa wananchi na kuwaza kwamba sisi tutafanya nini. Unaweza kuangalia hata pia wenye mamlaka pia na amri zao, as I told you, pia wanakumbwa na tukio hili ama wanakumbwa na janga hili. Taarifa iliyotoka ni kwamba kutoka nchini Canada, waziri mkuu wa Canada pia Justin Trudeau ambaye anaripotiwa kwamba amewekwa chini ya uangalizi kwa siku 14 kufuatiwa mke wake ambaye anafahamika kama Sophie kukutwa na virusi vya corona. Na kwa taarifa tu ni kwamba Sophie alikuwa amerejea nchini Canada akitokea London hivi karibuni, na baada ya kupimwa basi akakutwa na virusi hivyo vya corona, wakati wa watoaji wa taarifa wakidai kuwa waziri mkuu pia ni mzima na hajakutwa na dalili zozote, sema wamebidi wamtenge ili kuweza kuendelea na vipimo zaidi. So unaweza kupata picha ambavyo ukubwa ulivyo, na sisi kama sisi pia limeweza kutukumba kwa msanii wetu pendwa kabisa ambaye anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kuweza kukumbwa na changamoto hii ya virusi hivi kuendelea kuenea duniani. Diamond Platnumz ilitakiwa aperform mjini Dortmund katika tamasha la wazi ambapo ilitakiwa ifanyike Jumamosi ya tarehe 28 March mwaka 2020, na kutoka taarifa sasa siku ya jana kwamba tamasha lake hilo ambalo alitarajia kulifanya tarehe 28 March limepelekwa mbele, limekuwa postponed mpaka tarehe 11 Julai mwaka 2020, yani mwezi wa 7. Na hii imepostiwa na moja kati ya waandaaji wa tamasha hilo, ambapo waliposti picha ya tukio zima na kuweza kuandika caption iliyosomeka kwamba Diamond Platnumz concert in Dortmund postponed, new date Saturday 11 July 2020, same venue, same lineup, unfortunately no coronavirus around, please stay safe. Akimaanisha kwamba Diamond Platnumz tamasha lake limepelekwa mbele, tarehe mpya ikitajwa kuwa Jumamosi ya tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Wakati huo huo itakuwa ni eneo lile lile na list ya performance itakuwa ile ile, na kwa bahati nzuri ni kwamba hakutakuwa na coronavirus katika eneo hilo, yani hakutakuwa na virusi vya corona katika eneo hilo. So tafadhali unaambiwa uwe salama kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii unaweza kaangalia tu jinsi gani ambavyo mambo yamezidi kuendelea na jinsi gani ambavyo hali hii imezidi kuwa tishio kwa namna moja ama nyingine. Watu wanashindwa sasa kuelewa kwamba hivi hii hali itakuwaje, kwa sababu ukiangalia mataifa makubwa duniani, tunaangalia Marekani, siku ya jana taarifa kubwa ambayo imetembea sana mitandaoni kumhusisha rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye yeye pia ametoa katazo kwa baadhi ya nchi kuingia pale nchini Marekani, isipokuwa ameachia watu wa Uingereza pekee. Na hii inazidi kuonyesha kwamba hali inazidi kuwa mbaya sana, na hii inaenda kuathiri mataifa mengi sana, na especially kiuchumi, kwa sababu mwingiliano wa kibiashara basi unakuwa kama hivyo pia, na kama unavyoona pia hata kwa artist basi kama ndo inakuwa hivi, basi kuna mapato mengi ambayo yanaenda kupotea, na wasanii pia wataenda kupoteza mambo mengi sana, hususan kipato, kwa sababu wengi wanategemea tu zao basi ziwaingizie chochote kitu, umeona, na vitu kaa hizo. By the way, kuna taarifa ambazo zinaendelea na kutolewa kila siku na kuhusiana na kusambaa kwa virusi vya corona, na inabidi tufahamu kwamba kwa Afrika tayari kuna zaidi ya nchi 10 ambazo zimeshatajwa kwamba tayari virusi hivyo vimebainika kuwepo wagonjwa ama watu ambao waishaathirika na virusi hivyo. Na kwa taarifa tu ni kwamba jana tumekupatia pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini CKS pia tukarudia kukupatia ili uweze kuvifahamu pia kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia YouTube, ni kwamba nchi ya mwisho kutajwa mpaka siku ya jana ilikuwa ni nchi ya Kongo, ambapo yenyewe iliripotiwa pia kubainika kuwepo kwa mtu alitajwa kuwa ni raia wa Kongo mwenye umri wa miaka 52 ambaye aliingia Kongo siku mbili zilizopita akitokea Ufaransa, na akagundulika baada ya kupimwa airport na kuwekwa kwenye uangalizi. Kongo inakuwa nchi ya 11 Afrika kutajwa kuwa na mgonjwa wa corona na kuwa kwenye listi sasa ya hizo nchi 11 Afrika ambazo zimetajwa kuwa tayari maambukizi ya virusi hivi ama virusi hivi vya corona vimeshaweza kufika kwa namna moja ama nyingine. Na nchi hizo nyingine 10 ni pamoja na Burkina Faso, kuna Cameroon, Misri, Togo, Morocco, Senegal, Algeria, Nigeria, Afrika Kusini, Tunisia na Kongo yenyewe ikishika katika nafasi ya 11 ama ikitajwa katika nafasi ya 11. So hali si shwari sana kwa bara letu pia la Afrika, kwa sababu nchi 11 si haba, na unaweza kaangalia pia kuna baadhi ya nchi ambazo tumekuwa karibu nazo na mwingiliano pia unaendelea pia. Kama ukizungumzia nchi ya Kongo, pia kumekuwa na madereva wengi ama gari nyingi ambazo zinapeleka kule biashara. Tumekuwa na mahusiano mazuri nao ya kibiashara na tunafahamu pia ndugu zetu wengi sana wanasafiri kwenda kule. So hali inapochafuka kule linakuwa ni janga kubwa pia kwa ukanda wetu wote wa Afrika ya Mashariki na ukanda wa nchi za jirani pia za Afrika na Afrika ya Kati. Hapo unaweza kupata picha tu, hivyo ndivyo ilivyo pia, na hiyo ndo update ambayo tumebidi tukupatie leo kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, na CKS kama utakuwa wa kwanza kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Rick Media, ama kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. Hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo tunakuwekea link kila siku ili uje huku mjini YouTube kuangalia matukio yako yote ya mastaa ambayo yametrend na kumake headlines, lakini pia taarifa muhimu ambazo zinawahusu mastaa wako pia hatujawahi kuchoka kukuletea na kukusogezea each and every day. One more time, they call me KIDDE Kide the best. Be shout out to my producer, the baddest Mo. I'm out.